Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayapatia ufafanuzi na tafakari masomo ya Dominika 20 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Somo hili linazungumzia kipindi cha kihistoria ambapo Waisraeli walikuwa ndio tu wametolewa utumwani na wamerudi katika nchi yao ya ahadi. Wakati wa vita iliyowapelekea utumwani, hekalu lao lilivunjwa na miji yao kuharibiwa vibaya sana. Kumbe sasa wanaporudi, kazi yao kubwa ni kulijenga upya hekalu, kuijenga upya miji yao na pia wao wenyewe kujiunda upya kama taifa. Tangu mwanzo Waisraeli walikuwa ni taifa ambalo halikutaka kabisa mwingiliano na watu wa mataifa mengine. Hao waliwaita wageni au watu wa mataifa. Hali hii pia ya kutokuruhusu kujichanganya na wageni ilikuwa katika ngazi ya kijamii, lakini pia katika ngazi ya kidini. Unabii anaotoa Isaya katika somo la leo unagusa kipengele hicho. Mungu anatangaza kwa kinywa cha nabii Isaya kuwa katika ujenzi upya wa taifa, wageni nao watakuwa na nafasi. Anasema wageni ambao wanalicha jina la Bwana, wanaompenda na kumtumikia Bwana atawaleta nao wawe sehemu ya taifa lake. Wao pia watashiriki kumtolea ibada katika hekalu, na sadaka watakazozitoa yeye atazipokea. Hekalu linalojengwa ambalo ndilo nyumba ya Bwana itakuwa kweli ni nyumba ya Bwana kwa watu wote. Somo hili la leo linaonyesha namna ambavyo Mungu amewafungulia milango watu wa mataifa ili nao washiriki kumtolea ibada hekaluni pake. Hii ni alama ya kuwa nao wanaitwa kuzishiriki zile ahadi za ukombozi ambazo Mungu alikuwa amewaahidia taifa lake teule. Ni katika teolojia hii ya nabii Isaya tunaona kuwa kitendo cha Mungu kuitwaa Israeli kama taifa lake teule hakikuwa ni kitendo mahususi kwa ajili yao tu. Mungu alichagua Israeli akaiunda kuwa taifa lake ili kwa njia yake aweze kuwakusanya watu wa mataifa yote, watu wa ulimwengu mzima katika kupokea ahadi zake za ukombozi. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Katika somo hili Paulo anarejea tena suala la ukombozi kwa Waisraeli ambao walimkataa Kristo na hawakumpokea kama njia pekee ya wokovu wao. Kuna mambo mawili ambayo Mtume Paulo anayafanua katika somo la leo. Jambo la kwanza ni kuhusu agano ambalo Mungu alikuwa amelifanya na Waisraeli. Agano hilo lilikuwa ni njia ya wokovu. Swali linakuja, Waisraeli hawajampokea Kristo, hawataokolewa. Na je, hili halionyeshi kuwa Mungu atakuwa ametengua ahadi ambazo alikuwa amewapa? Na je, hapa Mungu hataonekana kuwa amekuwa kigeugeu? Paulo analijibu hili kwa kusema kuwa Mungu haoneshi kamwe kuwa kigeugeu na wala hawezi kutengua ahadi alizokwisha wapa watu wake. Badala yake, Paulo anawaonesha Waisraeli kuwa wao kwa kutompokea Kristo ni kutokulishika agano lile ambalo Mungu alikuwa amewapa. Anayelishika agano hilo tunaloliita agano la kale hawezi pia kukosa kumpokea Kristo, kwani Kristo ndiye ukamilifu wa agano hilo. Wasiompokea Kristo hawawezi kuokolewa kwa sababu hawatakuwa pia wamelishika agano. Suala la pili analolionyesha Mtume Paulo ni kuwa Waisraeli kwa kutokulishika agano, ahadi za Mungu zimeendelea kuwaokoa watu wa mataifa. Ni kwa ufundi wa maneno ambao pia ni tabia ya uandishi wa Paulo, anasema kwa kuasi kwa Wayahudi ahadi zimehamia kwa watu wa mataifa. Pale watakaporudi na kumkiri Kristo, ulimwengu wote utakuwa umehama kutoka kwenye uasi na kwenda kwenye rehema. Hapa pia Paulo anaonyesha jinsi ahadi za Mungu zilivyo kwa ajili ya wote. Injili ya Dominika hii ni kutoka kwa mwinjili Mathayo. Katika Injili ya leo tunaona Yesu anafuatwa na mwanamke Mkananayo, mwanamke asiye Myahudi. Mwanamke huyu anamuomba Yesu kwa ajili ya binti yake aliyepagawa na pepo. Yesu anajibu, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Jibu hili ambalo Yesu analitoa linawakilisha ile iliyokuwa tabia ya asili ya Myahudi, tabia ya kutokuruhusu mchanganyiko wa aina yoyote na asiye Myahudi. Na kutokana na asili hii, Wayahudi walijua kuwa hata Masiha atakapokuja hatawapa nafasi wale wasiokuwa Wayahudi na atakuwa ni Masiha kwa manufaa yao pekee. Mwanamke huyo lakini anazidi kusisitiza, na Yesu anaona huo kusisitiza kwake kuwa ni matokeo ya imani yake kubwa. Ni hapa kwenye imani ndipo Yesu anaonyesha kutofautiana pia na kuirekebisha hiyo tabia ya asili ya Wayahudi. Anaonyesha kuwa Wote wana nafasi sawa mbele ya Mungu, Myahudi na asiye Myahudi. Wote wanakubaliwa na Mwenyezi Mungu na wote ni washiriki wa ahadi zake za ukombozi. Kigezo cha kuyapokea hayo yote si kuwa Myahudi wala kutokuwa Myahudi, bali kigezo ni kuwa na imani.
Kazi nzuri nimepatiwa, ninawajibika kusali na kutoa sadaka kwa mapendo yako yote Bwana, ninaishi kwa furaha nikisifu jina lako. Sifa ziwe kwako Mungu unayeishi milele duniani na mbinguni.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kisha aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawapeleka hao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana.
Katika amani nitanilaza usingizi, ndiwe unijaliaye kukaa salama. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Ee Mungu haki yangu uniitikie, uniitikie nikuitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sana sala yangu.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana.
Ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara, yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa. Ili nipate kuona matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo ya leo yanatualika kutafakari juu ya ukatoliki wa kanisa. Neno Katoliki linamaanisha kitu kilichoenea pote, kitu kilichokamilika na tena kinachowajumlisha wote. Kanisa kama sakramenti ya wokovu ni Katoliki, limeenea pote ili kuwafikia wote.
Limekamilika kwa maana ya kuwa lina uwezo wa kutenda kadiri ya asili yake na linawajumuisha wote bila ubaguzi wa aina yoyote na kuweka mbele yao wokovu ili kila mmoja aweze kuupokea kwa imani. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundisha kuwa mantiki ya ukatoliki wa kanisa ni Kristo. Kanisa ni Katoliki kwa sababu Kristo yumo ndani yake, na kwa sababu hiyo kanisa lina ukamilifu wa uwepo wa Kristo na uwezo wake. Hii ina maana kuwa linapokea toka kwa Kristo ukamilifu wa njia za wokovu kama alivyotaka Kristo mwenyewe. Katika masomo ya leo tunaona pia msingi wa kimaandiko wa ukatoliki wa kanisa. Kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anatamka kuwa atawajumuisha wageni wasio Wayahudi katika mpango wa kulijenga upya hekalu, na tena atawafanya nao wapande hekaluni, wamwabudu na kumtolea sadaka. Katika Injili, Yesu anaikosoa tabia na mwenendo wa Kiyahudi wa kuwasukumia mbali wale wasio Wayahudi wasitumaini chochote toka kwa Masiha. Na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi, ambao ndio somo la pili katika Dominika ya leo, anaonyesha kuwa watu wa mataifa ni washiriki kwa imani yao katika ahadi za ukombozi. Kuishi mwaliko huu tunaopewa leo, inatupasa kushuka chini, kuliangalia kanisa si zaidi kama taasisi ya kiulimwengu, bali kuliangalia kanisa mahalia tunapoishi na kuhusiana na Wakristo wenzetu. Inaweza kuwa ni katika jumuiya ndogondogo za Kikristo, katika vyama vya kitume, katika parokia au hata katika ngazi ya jimbo. Tunaweza pia kwenda mbele zaidi kuiangalia pia hali katika mashirika ya kitawa na katika makleri. Tunauishi Ukatoliki? Tunaujenga Ukatoliki? Tunaudhihirisha Ukatoliki? Tuiombe basi Dominika hii neema hiyo katika siku ya leo, ili imani yetu tuweze kuiishi tukiudhihirisha Ukatoliki wetu. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Karoli Joseph Amani, mimi ni Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kinywa changu